Bado haijatosha.
Mheshimiwa, huyu nani?
Asa. Tuchukue na nini basi? Tuchukue bajaji au gari.
Baba basi.
Mmoja tu Amber Rutty, tunamjua Amber Rutty.
Eh.
Naweza na shida kama zile.
Eh.
Lakini Mungu akaniambia nimfuate gerezani.
Eh.
Nikamfuata gerezani Amber Rutty.
Eh.
Nikazungumza naye Amber Rutty.
Akasemaje?
Na baadaye ni binti ambaye pia amekubali kutubu.
Ah.
Mmeelewa?
Kutokea gerezani ulikwenda kumuona.
Gerezani Segerea Jumamosi iliyopita.
Ah, okay.
Kwa nimemwona Amber Rutty pia.
Eh.
Mmeelewa? Unajua Yesu anawatafuta watu kama hawa ili waweze kupeperusha habari za Kristo. Unajua Mungu ni Mungu wa wote wenye mwili.
Eh.
Na unajua kuna kila mtu kuna jambo, kuna wakati, kuna majira yake.
Ndio mtumishi.
Simala vizuri. Kwa mfano vile vile Diamond tena alikuwa na shida na wajibu. Sasa ule mbona nilimaliza? Mimi ndio nimaliza mgogoro.
Ah. Basi sawa bwana mtumishi, bwana mimi
Kwanza kabisa baada ya Amber Rutty kutoka ndani kupata dhamana, Mela Amber Rutty na Saidi kupata dhamana leo, nimepigiwa simu tena askofu wangu. Umeelewa vizuri? Tena nakaripiwa kwa mara nyingine tena. Sababu ile unajua mara kwanza ile kanisa waliamua kama vile kunitoa. Kwa sababu namwambia nani? Namwambia Masepetu. Leo na penyewe nimewashua moto kwamba kuna askofu wangu anasumbuliwa na viongozi wengine wa kanisa. Kwa nini tena nimemtoa Amber Rutty? Kwa nini sasa? Mimi sijatumwa na kanisa. Umeelewa? Nimetumwa na Mungu. Kwa nataka niwaambie Watanzania wote. Watanzania wote wanielewe. Dunia nzima ijue ya kwamba Amber Rutty na Saidi hawa wote ni watoto wa Mungu.
Kwanza kupata video zinazo trend kupitia channel yetu, tafadhali bonyeza alama ya subscribe iliyoko chini ya video, bila kusahau.